Nakumbuka sana wakati rais wetu mpendwa Mama Samia anapoingia katika uongozi wa nchi hii, na hapa nilisema ni mpango wa Mungu, na nikasema tangu mwanzo huu ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mungu amemweka ili atufundishe sisi wanaume, atufundishe sisi wanawake, awafundishe Watanzania kuondokana na dhana potofu na dhambi ya kusema wanawake hawawezi. Ndugu zangu, Mama Samia huyu, oh, asante. Mama Samia huyu ameonyesha na amedhihirisha kwamba wanawake tunaweza. Mwenye macho haambiwi tazama. Tunaona ambayo yamefanyika chini ya uongozi wake, hata mengine kushinda awamu zilizopita ambazo ziliongozwa na wanaume. Niwaambie hivi, na hili ndilo niaminilo, rais wetu tuliye naye Mama Samia hahitaji kupigiwa debe kwa njia zisizofaa, kwa sababu Mungu amekwisha kumweka ni rais wetu, sio tu wa kipindi hiki, bali kwa hiki kipindi kimoja. Mtanishangaa, mtasema Askofu Shoo unapiga siasa. Mimi nilionyeshwa na niliyasema mwanzo wa kuingia kwa rais. Mungu amepanga iwe hivyo, na huyu ndiye atakuwa rais wetu na sisi tutamheshimu. Ama rais wetu tumeweka historia nzuri tu. Kwa mujibu wa katiba, marais wanakaa vipindi viwili. Ndugu zangu, ni kwa neema ya Mungu tumepewa rais huyu, na kwa neema hii hii atahitimisha kipindi hiki cha muhula wa kwanza, na kwa neema hiyo hiyo ataongoza salama kwa kipindi cha pili. Lazima ili mradi wa Tanzania tukiacha unafiki, tuseme tuone yale ambayo ametenda. Sisi hatuna mashaka, tunamwombea na Mungu akasikie maombi yetu.